Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Huwa TV, mimi naitwa Emmanuel Atmin na leo nitakuwa nikikumiminia taarifa mbalimbali zilizotokea nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Tukianza na huko nchini China, ubalozi wa Kenya nchini China umewataka raia wa nchi hiyo wanaotaka kurejeshwa Kenya kwa gharama zao wajaze taarifa zao, lakini kwa sharti kuwa anayetaka kurudi asiwe na maambukizi ya virusi vya COVID-19, yani corona. Baadhi ya Waafrika waliopo China wameripoti kubaguliwa na kunyanyaswa nchini humo. Wakati huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameagiza kuanzia Aprili 20, 2020 kila atakayepanda daladala na atakayekwenda sehemu za manunuzi ni lazima awe amevaa barakoa. Aidha, ameagiza biashara zote zifanyike kwa mfumo wa take away ili kudhibiti maambukizi zaidi ya COVID-19. Wakati huo, umoja wa nchi 20 tajiri duniani yani G20 zimesogeza mbele muda wa nchi 77 maskini zaidi duniani kulipa sehemu ya deni lake kwa umoja huo la bilioni 12 za Kimarekani. Deni hilo lililopaswa kulipwa kati ya Mei 1 hadi Disemba 31, 2020. Nchi zote za Afrika Mashariki ni wanufaika wa uamuzi huo, na maamuzi hayo yamechukuliwa kutokana na mwenendo wa maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka Huwa TV, mimi ni Emmanuel Atmin. Hii ni News Drop. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu yani Huwa TV, na pia unaweza ukatufollow kupitia page yetu ya Instagram @HuwaTV.